Bwana, heri ya sikukuu ya Pasaka. Karibu sana tuzungumze soka, na hapa tunazungumzia yale ambayo yana trend tu katika michezo. Pointi ya msingi, mimi nikiwa na NASSORO, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako ikawa vizuri kabisa hapo. Bwana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana tukupatie huduma bora, huduma safi. Wahudumu wetu wanakusubiri kuanzia 2 kamili asubuhi mpaka 4 kamili usiku katika matawi yetu yote. Wako kwa wingi, unapoenda pale hakuna foleni, mazingira ni rafiki kabisa, lakini bei zetu ni affordable. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. NASSORO, upande wa Young Africa, maana hata Ally Kamwe kazungumza, ngoja tuone tukienda mkoani inakuaje, tukienda viwanja vya ugenini.
Allan Okello. Star boy. Yaani anajua kucheza, anajua kufunga na anajua kushangilia. Allan Okello. Kwenye mitandao unasikia sasa anaongelewa Okello.
Asisikii.
Tayari. Kwanza Babu Ali nikwambie. Mara mwisho unanioji nilikwambia mechi za kupoteza Yanga zishaisha. Mechi za kudraw Yanga Babu Ali ishaisha. Hii weka Babu Ali. Hakuna tena binadamu yeyote anaenda kupata suluhu au sare.
Lakini mechi za nyumbani rekodi Young Africans huwa inapata ushindi tena mzuri tu.
Sasa hivi sasa tumetibu za nyumbani pamoja na ugenini.
Tunawasubiri kwenye game ya ugenini.
Uzuri wake Babu Ali, leo Jumaa ngapi?
Leo Jumatatu leo.
Jumatano tunamwaga na Pamba. Pamba akifungwa goli moja Babu Ali wote achukua 10,000 na nyuma ya kamera. Mwanetu. Angalau ina 10 naye.
Mechi inachezwa wapi? Mechi inachezwa wapi?
Mwanza. Sisi tunaenda kuwaonyesha Azamu na Simba. Azamu alienda kaacha pointi, Simba akaenda kaacha pointi. Sisi tunaenda kuwaonyesha uwanja wa CCM Kirumba unachezwaje. Babu Ali shika yangu haya.
Kishinda si ndo watasema mmenunua mechi?
Sisi kununua tumezoea. Kwani hata Simba wanatuuzia. Susha. Kwa hiyo sisi kununua tumezoea. Kwa sababu kutununua hatutoanza kununua kwa Pamba. Maana tulinunua hadi kwa Simba. Na ndio maana Simba tumesuluhu nao, walifanya paredi na wakalalamika kwa nini hatujanunua. Kwa hiyo usishangae kusema Yanga wananunua. Waulize kwanza Yanga kama ananunua kwa Pamba. Je, Simba hajawahi kununuliwa?
NASSORO, kwa unavyoiona timu yako, unadhani tayari kile ambacho mnachokitaka kimetimia, timu imerudi kwenye ubora?
Shehe wangu Babu Ali, sisi timu yetu ilikuwa imepata mapungufu kidogo. Yaani kama gari imeenda imepata pancha. Tushabadilisha, tumeweka spare tairi. Sawa? Tumeweka spare tairi. Mzigo unaenda kufika salama Babu Ali. Ubingwa lazima Babu Ali. Ubingwa Yanga kuchukua kwenye ligi hii mwaka huu kama kifo na binadamu.
Wengine wanasema mliwafunga mwanzo Tanzania Prisons ni mpeche mpeche, subirieni timu kubwa ili muone kama kweli Yanga ni bora.
Mkubwa nani bado?
Zipo timu ambazo Timu ambazo ziliwapa sare zinataka mrudiane nazo tena.
Tajie nani? Wote watakuja na kila mtu atashughulikiwa kwa muda wake. Sisi sasa hivi Babu Ali kama kinyozi, kama zamu yako inakaribia, tia nywele zako maji. Yaani Yanga sasa hivi kama umeenda Mtita saluni kunyoa, yaani lazima utanyolewa na nywele zitakaa vizuri. Kila mtu atanyolewa, rafiki yangu Babu Ali. Kama yaani Yanga kama umeingia kwenye saluni ya Mtita, wewe utanyolewa tu.
Utanyolewa muda wowote.
Muda wote utanyolewa tu. Wewe unakaa kwenye pale Mtita, si mna sofa pale? Maana wengine wanakaa kwenye sofa wanasubiria. Ndio kama Yanga sasa hivi, maana unakaa kwenye sofa, akinyanyuka mwenzako unakuja kukaa wewe. Basi hali usipate shida ile.
Kwamba kila mtu atanyolewa.
Kila mtu atanyolewa kwa wakati.
Mwezi wa 5 sio mbali, kuna dabi hapo tutashuhudia.
Ukiona Mtita wanyoi, basi ujue na Yanga washindi. Mtita anaweza kukosa kunyoa?
Kila siku tuko wazi.
Basi na Yanga kila siku itashinda.
NASSORO, usimalize maneno lakini.
Babu Ali na haya weka.
Unajua NASSORO, kwa Yanga ilivyo tunavyozungumzia inachelewa kupata matokeo. Kipindi cha kwanza mechi iliyopita mmeenda bila kupata goli, wakawa na wasiwasi Yanga vipi tena?
Labda nisikie nikuambie kitu kimoja Babu Ali. Mechi na Prison, mashabiki wa Yanga wasishangae kwa nini tumechelewa kupata goli. Walikuwa wanalalamika burudani haipatikani. Sawa? Kwa hiyo kipindi cha kwanza walipewa burudani, waliona burudani hawakuona. Kipindi cha pili wakaja kugewa magoli. Kwa hiyo sisi timu yetu kuna muda wa kutoa burudani, kuna muda wa kushangilia magoli. Hani wakati ushafika Babu Ali. Na utasikia sasa hivi ndani ya nchi watu watakwambia GSM wanaharibu ligi. Ile milio, maana milio imeanza tokea jana. Ila itasikika. Maana ujue kila tunavyoenda tunaongoza Yaani kama redio unaongeza volume, wakati utaongea.
NASSORO bwana, tumalizie kwenye hili. Tumeona mechi iliyopita bwana mmeokotesha wachezaji wawili. Tumeona ameokota Sure Boy, ameokota Duke Abuya.
Ndio Yanga. Yanga wachezaji wanachukua mamilioni. Simba mtu akiokoteshwa anaenda kupata 4500. Ndio kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Shi wangu mchezaji mnamuimba, mnaenda kumuokotesha anapata 4500. Kamwangalie Sure Boy. Kajaza fulana. Kamwangalie Duke Abuya.
Ngapi msimu kucheza?
Hii mechi yake ya kwanza. Na tumewaambia mwalimu tunataka kumokotesha sawa Faridi Musa. Ya, okoto linaenda kwa Faridi Musa, naye ataokota.
Bado zamu yake Faridi Musa.
Mchezaji akitaka kuwa na starehe ndani ya ligi ya Tanzania ni Yanga peke yake. Ya, unacheza boli unapewa zawadi. Kwa hiyo mchezaji akitaka kupata starehe anapata ndani ya Yanga peke yake, apate sehemu nyingine.
Sawa sawa. Neno lolote NASSORO, nini ambacho unawaambia mashabiki wa Young Africans mnaelekea katika mchezo dhidi ya Pamba?
Mimi nawaambia kitu kimoja tu mashabiki wa Yanga. Nadhani wananielewaga sana. Tunatakiwa kwa wingi tukutane Mwanza.
Lini mnaondoka?
Nadhani hapa kuna baadhi ya magari yataanza kuondoka Jumanne na mengine leo usiku, lakini mimi bado sijaenda. Kwanza nasubiri watu wangu kuniokotesha, waniokotesha kusudi nipate kwenda.
Jana watu wako.
Mimi nawaambia mashabiki wangu, yoyote yule aliyokuwa tayari afanye mpango mimi niende. Namba zangu ni zile zile 0765 54 51 15 ya WhatsApp waliokuwa Marekani. Ya WhatsApp waliokuwa Marekani 0657 91 98 57. Ukinitafuta umenipata NASSORO Yanga. Nitakwenda kwa uwepo wako.
Kwa Mwanza uko tayari kwenda?
Nipo tayari na Mwanza lazima, hakuna kipindi cha Yanga wanahitaji mashabiki kama sasa hivi.
Kuna muda NASSORO anakuwa bize sana.
Hii sina nauli tu. Nauli kama inapatikana na kwenda.
Okay.
Haya.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru bwana kwa time yako bwana NASSORO na kutakia safari njema. Imebaki siku ya kesho, kesho kutwa mnaingia zenu dimbani.
Mimi nakushukuru Babu Ali na tunawashukuru Mtita na tunawaambia mashabiki zetu. Naye Mtita saluni zipo waje kunyoa.
Sawa sawa.
Haya.
Bado wewe
Mimi nitakwenda Mtita kwa sababu Mtita mimi nyumbani Babu Ali. Muda na saa nitakwenda na tunawaambia mashabiki wetu. Mtita ipo Dar es Salaam imejaa Mtita ipo. Ukienda Temeke unaikuta, ukienda
ukiwa kwa Azizi Ali pale
Azizi Ali unaipata. Ukitoka kwa Azizi Ali unaenda kuipata Buguruni na Mikwambe ndo nyumbani.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Umemsikia NASSORO kile ambacho yeye kwa upande wake anakisema kuanzia kwenye dabi ya Mzizima, lakini pia tukaongea naye kuhusu vile ambavyo anaiona Young Africans yake. Wewe maoni yako ni yapi kwenye kile ambacho amekizungumza NASSORO? Tuachie hapo chini. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Saluni zetu ni za kisasa, lakini saluni zetu zina muonekano mzuri, mazingira mazuri, wahudumu wetu ni wengi ambao wanatoa huduma kwa ustadi wa hali ya juu na weledi mkubwa kwa kuzingatia viwango bora kabisa. Fika leo katika matawi yetu upate huduma bora, wala usiogope muonekano wa vioo au muonekano wa saluni zetu. Ukifika kuna bango kubwa ambalo linajieleza pale, utaona kabisa kunyoa shilingi 2000, alafu huduma nyingine kama kuosha ni bure, lakini kuna huduma nyingi sana. Wale ambao wanapenda kuzingatia engo utapaka pale black, lakini pia wale ambao wanapenda kuweka fashion tofauti za nywele zao kama bleach, wave, basi zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana. Tuna huduma nyingi sana ambazo zitafanya ngozi yako ionekane bora na kuwa na nuru, kama huduma ya scrub. Tuna scrub za aina zote, facial au steamer inapatikana pale, pedicure, manicure zote kwa bei nafuu sana. Pia tuna saluni zetu za kike ambapo kuna huduma nyingine kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa akina dada, kwa watoto, akina mama, mitindo trending, ile mitindo ya kiasili yote inapatikana. Lakini pia unaweza kuweka oda yako kama una sherehe yako, harusi, kitchen party, zote ukapatiwa huduma bora kabisa. Lakini kwa upande wa wanaume pia wanapamba maharusi. Kwa hiyo karibu sana upate huduma bora sana. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tuko Mikwambe pale Mali Asili. Tuko pia Tuangoma kwa Sako na pia tuko Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Karibu sana, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza bwana.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.